Mtazamaji popote pale ulipo katika kona ya dunia, unaitazama ni Global TV Online tokea nchini Tanzania. Kipindi ni kipindi cha magazeti anayekuletea habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito siku ya leo tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2016. Naitwa Kelvin Shayo. Karibu tu pamoja tujue habari zote, na mikononi mwangu siku ya leo ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi, In God We Trust. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mbongo atekwa ateswa ughaibuni, kukiwa kuna habari picha ya mhanga mwenyewe wa mkasa huu ambaye anakula mateso makali ughaibuni. Lakini pia gazeti hili likaendelea kuandika aishi chini ya mtutu wa bunduki, wazungu wa unga. Habari hizi zikaendelea kutuambia kuwa aomba msaada kwa wazazi wake, Uwazi latinga nyumbani kwao Magomeni, Dar es Salaam. Usikose habari hii kiundani zaidi kwa kujipatia nakala yako mtazamaji wangu. Gazeti ni la Uwazi leo tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2016. Habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi, gazeti hili limeandika Uwazi la baini ukweli mahoteli da kufungwa. Je, umewahi kusikia habari hizi mtazamaji? Mahoteli mengi jijini Dar es Salaam yamefungwa. Kuna siri gani nyuma yake? Lakini gazeti hili la Uwazi limekuja na majibu kamili, na usikose kujipatia nakala yako ili uweze kuyapata majibu hayo kiundani zaidi. Lakini pia katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika kiongozi kanisa la Mwingira auawa kwa kisu. Habari hizi pamoja na nyingine nyingi mtazamaji usizikose katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu gazeti lako pendwa, gazeti la Uwazi tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2016. Mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, ambapo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika binti miaka 8 afanyiwa ukatili wa kutisha, kukiwa kuna habari picha. Lakini pia gazeti hili likaendelea kuandika afanyishwa mambo ya kikubwa, mama yake mzazi ahusishwa. Gazeti hili bado likaendelea kutuambia binti asimulia mazito wakiwa na Wasamaria wema. Ipo habari picha ya binti mwenyewe ambaye sura yake kwa hapa imefichwa kidogo. Lakini pia habari nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika mtoto akutwa amekufa kisimani. Usikose habari hii pamoja na nyingine nyingi zilizopo ukurasa wa nyuma. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika nahodha azungumzia mapato ya muungano. Usikose kujua habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu, pamoja na nyingine nyingi. Kubwa nyingine iliyoandikwa mtazamaji na kupewa uzito siku ya leo tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2016, gazeti hili limeandika mama akamatwa na mirungi airport. Je, alikuwa anaingiza au alikuwa anaitoa? Ni kutoka nchi gani huyu mama? Lakini pia hatua zipi zimechukuliwa? Amewataja kina nani? Majibu ya maswali yote yanayojitengeneza kwenye kichwa chako mtazamaji wangu utayapata kwa kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa la leo Jumanne tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2016. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeendelea kuandika alificha sehemu nyeti mirungi hiyo, polisi walitonywa. Lakini pia Uwazi walivyomnasa. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji wangu usikose kuzipata kwa kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Uwazi Jumanne tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo mtazamaji wangu, kutoka katika gazeti la Uwazi ukurasa wa nyuma, alikadhalika pia ukurasa wa mbele, sina la ziada. Nilishushe chini gazeti lako pendwa, nikushukuru kwa wewe ambaye unatutazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza ukazipata habari hizi kwa undani zaidi kwa kutembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata zote kiundani zaidi pamoja na nyingine nyingi zinazoendelea kuibuka kadiri muda unavyozidi kwenda. Aliyekuwa akikuletea habari hizi zote naitwa Kelvin Shayo. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Kama haujasubscribe unaweza ukasubscribe. Chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja upate zote zinazokuja, usipitwe na ambazo zimewahi kutangulia. Tukuite wa kidigitali zaidi ulimwengu ambao tunaoishi kwa sasa. Bye bye, nikutakie wakati mwema.